Na mtazamaji, karibu, tushafika ule wakati wa kuzungumza swala moja nyeti ambalo kwa asilimia 99 kwa wale ambao wanatuma jumbe ambazo zimeweza kupokewa na Lulu na akathibitisha, wengi wanakubaliana na hoja ambayo tunaizungumzia leo kwamba kwa kiasi fulani wanawake huchangia sana mabwana zao kutoka nje na kuwa na mahusiano mengine. Wao ndio tatizo. Hilo ndilo ambalo limejitokeza na hilo ndilo ambalo liko hivyo hadi kufikia sasa. Bi Msafwari,
Wataka nisome jumbe?
Chagua na kupa uhuru, lakini utapitisha tano. Utasoma moja na haraka, lakini mbili zitakuchoma.
Ni kweli lakini. Shalin kutoka Kitale anasema ni kweli sisi wanawake huchangia wanaume kwenda nje, maana mwanamume usipompa amani na heshima ataenda nje vizuri sana. We.
Na usisome na kukasirika, soma tu kama vile unasoma jumbe za kawaida.
Twende kwa mada.
Tuende kwa mada. Naam, Bi Msafwari, hii mada ilizungumziwa kwa kifupi juzi na Miriam Mgomba akisema kwamba mkatae mkubali, wanawake wana kila sababu ya kuwaweka waume zao watulie ndani ya ndoa, manake wao ndio wanachangia hii shida.
Naam.
Je, wewe unalipokeaje hilo swala?
Mimi nalipokea hata kutoka kitambo nilikuwa nimewaambia, kwa sababu mwanamume anahitaji utulivu. Huo utulivu ukiwa ndani ya nyumba utachangia kwamba mtu akaweze kutulia, hata kama kuna mambo labda anaweza akafanya makosa madogo, lakini bado anakumbuka mke wake yuko ndani ya nyumba. Kuna wanaume mara mbili, Rashid. Kuna wanaume wengine ambao wanachangiwa, yani mtu akafanya kitu nje kwa makosa na akagutuka akasema, ah, hili jambo nimefanya, lakini ni mke wangu alinisababisha. Na wake wale ambao husababisha wengi wanawake ni wale wa kununa tu. Unakuta mtu ananuna, kila ukimuuliza una nini, si kitu. Una nini, si kitu. Yani hivyo hivyo, na uso umefanya gathers kabisa. Yani mwanamke hana furaha. Hata bwana anapoingia nyumbani hana furaha. Sasa unakuta mtu kama yule bwana, alafu akute labda nje wanakuwa na furaha na wenzake ama kazini wanakuwa na furaha, huwa anafikiria mara mbili. Ndio maana tunasema kwamba pale mwanamume anataka amani ndani ya nyumba, na kama we hutakuwa na amani, kama hutamkaribisha, kama hamtakula chakula kwa furaha, utamkuta anakuwa na mawazo. Watu hukosana kweli, lakini watu wanapokosana wanayamalizia bedroom. Mkitoka sitting room, basi malizeni, mkielewa kwamba nyinyi ni mke na mume na mko na watoto wanahitaji malezi. Hivyo basi kuelewa kwamba mambo ya kuchukulia kwamba hasira mpaka kabisa, yani zile zinakuwa ni mbaya. Kwa hivyo nasema usimkasirikie mwenzako mpaka jua litokomee. Ikifika jioni tu elewa huyo ni mme wako na pata amani. Na hasa wale wenye kuulizwa una nini, sina kitu. Sasa nikizungumzia bwana wa kwanza ambaye atafanya vitu kwa bahati mbaya tu, yani ile iwe ni ile amani mpaka atasema ni ile amani nilikuwa nanyimwa. Na mwanamume kudharauliwa, anaweza kuwa kweli yuko kazini, lakini kila mara mtu ni mume wake, lakini anamdharau tena sana. Utakuta kwamba jambo kama hilo linaweza likatokea na mtu baadaye akasema nililifanya kwa ajili ya mke wangu. Na uchafu wa ndani ya nyumba kuchangia mwanamume kutoka na ukashtukia ameenda kabisa, hata labda ni mahali ambapo hata hapana nyumba nzuri kama vile mko nayo pale mahali mlipo, lakini ukashtukia ameenda kwa sababu ya ule usafi aliuona pale ambapo kwako nyumbani hauoni. Na hiyo ni vibaya kupuuza unapoolewa, uone umefika na ukawa umepuuza majukumu yako ndani ya nyumba. Lakini na kuna na wanaume wengine ni kama kalana wako nako, hata ukatandika kitanda shiti aina gani haoni, utamkuta bado ametoka. Sasa nataka kukuambia, iwapo unapata kwamba una bwana humwelewi na katika masafi yote yale ambayo unayoyafanya, huyo bwana muitishie maombi, tena maombi ya mtu ambaye ni mwaminifu kwa maombi, manake wengine ni makasi ya ukoo yanawaandama, spirit za hizo zinawaandama. Kwa hivyo anapoombewa na kukasi ile spirit ya usharati inaondoka na mume anarudi mzuri.
Aha. Naam.
Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo naweza nikakutolea, naweza kuchangia.
Sasa
Kama ni wa aina hiyo, mama, chukua jukumu la kumfanyia mume wako maombi ili mume arudi nyumbani.
Sasa Benjamin, sijui kama umemsikia Bi Msafwari, zile sababu tatu za kwanza za kusema kwamba wanaume kwenda nje ni sababu hazina mshiko. Umenielewa?
Nani alikuta?
Huwezi sema ati nikiwa na gadha zimemkasirikia tuseme Rashid nampatia nafasi yeye ende nje.
Huyu si mtoto mdogo.
Na Lulu, swali langu ni hili. Unapolalamika ati ananifanyia hivi ananifanyia hivi, ulimchaguliwa na nani? Ulitoa huyu mwanamke wapi?
Ehe.
Unaongea kama umempata kwako. Si ulimchagua kwa tabia zake? Chagua mwanamke ambaye hulka zake, mwenendo wake wa kupendeza, mtu aliyekomaa akili. Kwani uliokota mtoto? Eti wateta hapa ameninunia, amefanya hivi. Chagua mtu mnaweza kuzungumza, ukiona jambo walilete mezani tuongea. Jambo la pili, hutasababishwa kutoka nje ukalale na mtu. Kwenda kuvua nguo, kujificha, ni mtu amekusababisha. Eti ni ajali ilitendeka tu.
Hiyo ni tabia yako tu.
Hiyo sehemu ya siri Mungu aliweka mbali sana. Mbona mnatumia lugha ya kusema eti ilitendeka?
Hiyo ni tabia ya mtu.
Kwani mlihagi, mligongana barabarani ikatendeka? Mapenzi ni uamuzi wako.
Kuna sababu Benja,
Hakuna sababu, hiyo ni tabia ya mtu.
mtuongea na sisi tutoe maoni, ama tuache wewe na Benjamin basi mtu nafasi atoe maoni.
Rashid, mimi nasema hivi.
Ama tu
Benjamin hajazungumza bado.
sawa.
Tuendelee Benjamin.
Rashid, nasema inaudhi ukikasirishwa nyumbani, lakini pia wanawake wao hutoka nje ya ndoa. Ni mwanaume anakuanga amemfanya atoke. Mbona tunafanya ni kama mwanaume anaweza toka peke
Benjamin, wewe mwepesi wa Biblia, si ndio? Umesoma Biblia.
yake?
Methali 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 18 unasemaje?
Wewe niambie, haiko yote kwa akili.
Unasema mwanamke mwenye hekima huijenga ndoa yake kwa mikono yake miwili, na mwanamke mpumbavu
Mwenyewe na mpumbavu
Uibomoa.
huijenga nyumba yake kwa mikono.
akaibomoa.
Kwa nini Mwenyezi Mungu katika vitabu vitakatifu amempa jukumu hilo mwanamke? Mbona kusema mwanamume mwenye hekima huvunja?
Hiyo Biblia ilisema pia mwanaume ndiye kichwa. Hiyo tu Biblia.
Tuanzie hilo andiko la kwa maana yake ndio limepewa jukumu la ile mada tunaizungumzia kwamba uivunja ama uijenga. Mbona isingepewa kwamba mwanamume mwenye hekima, imesema mwanamke mwenye hekima?
Lakini mwanzoni kabla ya hayo alikuwa ameshafanya mwanaume ndiye kiongozi. Kwa hivyo ndio mwanamke anachangia, anaweza bomoa kwa upumbavu wake, lakini naye mwanaume ndiye kiongozi, ndiye kichwa, na huyu
Ndio. Naam.
Na upumbavu huo haumaanishi
mwingine.
Lakini hamja, ndio nasemaje, tatizo ni kwamba hamjaichukua maana ya ndani ile methali yasemaje kwamba mwanamke ana jukumu kubwa la sana la kuweza kuisimamisha ndoa, na anapoteteleka ana jukumu kubwa la kuweza kuiharibu ndoa.
kununiana. Ngoja nikuulize Rashid, ngoja nikuulize.
Na
Bibi, ngoja nikuulize swali moja. Bibi yako akiwa na tabia ya kukununia nunia ndani ya nyumba, wewe utaenda nje kwa kuwa bibi yako ndani ya nyumba anakununia?
nafikiri huko muelewa Bi Msafwari alizungumza hoja.
Amesema mpaka kuwe na gathers.
Amesema ni hulka ambayo inaonyesha kwamba kila ambacho bwana atakuwa anachokifanya sicho kwa yule mwanamke. Ile kununa ni neno ameweza kulitumia, lakini mimi ninapokuja kila ninachofanya, kila ninachozungumza kwako sicho, na nikikuuliza una nini unasema hakuna kitu, na mimi naona kwamba kuna shida. Hatuwezi ishi hivyo. Kama kuna shida niambie kweli, mume wangu umenikosea, kuna kitu kadha kadha wa kadha. Ndio akasema kwamba hiyo amani ikikosekana itakuwa inamchanganya, maana kila ninapokuwa nakimbilia kwenye mali nitapata pumziko, ndio nakupata kero, nitaishije?
Inachukua muda gani?
Ndio amesema kwamba ikiwa ni hulka inayoendelea, hajasema kitu cha siku moja.
Rashid, unakubali kwamba hizo tabia mwanaume anaweza kuwa nazo? Anaweza nuna yeye, anaweza kosa kuongea yeye, anaweza kuwa ndiye mwenye kuudhi.
Kwa hivyo mwanamke aende nje.
Twende kwa Miriam wa Migomba. Twendeni kwa Miriam wa Migomba aweze kulifafanua zaidi hili swala. Miriam, karibu, maana hapa naona wenzangu wamenikaba kooni.
Rashidi na Lulu na mtazamaji na wengine wanasema nyumbani ndio kwenye amani, kwenye utulivu, kwenye mwanaume kwenye kueleza shida zake zote na kufanya umbea na mke wake.
Naam.
Lakini leo kama mke wangu ana kelele, kuna wanawake wana kelele, ama wanawake sisi tuna kelele baadhi yetu. Kelele, umerudi mapema, mwanamke atapiga kelele. Umechelewa, mwanamke atapiga kelele. Na kuna mwanaume mwingine anamuuliza mke wake, lipi jema mke wangu nifanye ili unielewe? Lakini kumbe kununa, kupiga kelele kunapunguza kasi ya upendo baina ya mwanamke na mwanaume. Benja amezungumza kwamba wakati unamuoa ulikuwa hujui huyu mwanamke ana tabia hizi. Sisi wanawake ama wanaume wanaweza wakaficha yale makucha, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, mwanaume ndo anaweza akamuelewa, kumbe mimi mke wangu ni wa aina ya namna hii. Kwa hiyo sisi wanawake ndiyo chanzo cha kusababisha wanaume watoke nje ya ndoa. Kwa nini anatoka nje ya ndoa? Kwa sababu pale nyumbani hakuna amani. Hakuna kiumbe ambacho hakipendi kelele kama mwanaume. Tuongee ukweli. Anatoka kutafuta pesa, arudi apange na familia yake, anamkuta mwanamke kanuna. Anamuuliza, unaumwa? Hapana.
Kuna kitu nimekuuze mke wangu? Hapana. Kumbe huyu mwanamke kakusanya matatizo ya nyumbani kwao, changamoto za nyumbani kwao, tuligombana na mume wangu Rashidi mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo hasira za mwanaume kuchelewa pasi na yeye kuuliza mume wangu umechelewa leo kwa ajili gani, akakumbuka vile ambavyo vya zamani vilivyopita. Lakini pia kitu kingine kinachangiwa na sisi wanawake, naomba nizungumze ukweli, matumizi holela ya dawa za uzazi wa mpango pasi na kwenda hospitali zinachangia zile hormone kutokubalance, kutamaki mwanamke analipuka na hasira, baadaye kuja kujua kwamba mimi nimekosa, too late, tayari ushampoteza mwanaume.
Lakini wewe mwanamume
Lakini kuna mwanamke leo hii anamnyima unyumba mume wake pasi na sababu.
Endelea Miriam, endelea.
Anamnyima unyumba mume wake pasi na sababu. Mume anamuuliza, kwa nini unaninyima haki yangu ya kimsingi? Anasema nimeamua tu, nimechoka tu, sijisikii tu. Sasa ukumbuke huyu mwanaume, wewe ndiye mke, leo unamnyima unyumba, unatarajia ni nini? Lakini kuna mwingine yuko tayari kumpa unyumba mke wake, lakini hana uwezo wa kuweza kumtoa Nairobi na kumpeleka Mombasa. Mwanaume anaona sasa hiki ni nini? Mbona mwanzo hakuwa hivi? Kwa nini sasa hivi uko hivi? Mume anamuuliza mke wangu, mbona mwanzo ukinitoa Nairobi kunipeleka Mombasa nilikuwa nafurahia? Anaambia sijisikii. Kwa hiyo hivi vitu pia vinapunguza kasi ya mapenzi, kutamaki ndoa inaweza kuvunjika na mwanaume akaamua kuongeza mwanamke mwingine.
Lakini ndo pale pale Rashid na Benja, nahisi wanaume pia wanapaswa kuelezwa kwamba mambo hubadilika. Vile mlivyokuwa mkidate na vile mnaoana, mnavyoingia ndani ya ndoa, mambo yanabadilika. Kwa hivyo akikwambia hajisikii, we pia umwelewe mwenzako.
Hawezi kwa kujisikia.
Isiwe ndio sababu ya wewe hata ikawa wimbo, wewe mzoee, umjue mwenzako.
Isiwe wimbo, wewe kujisikia usiwe wimbo wa kujirudia. Ndio hapa amesema isiwe mazoea. Inaeleweka kwamba mtu ametoka kazi. Kuna watu wengine pia wanafanya kazi na
Inaweza kuwa mazoea, labda ni hali ya kiafya kama alivyosema ile hormonal imbalance. Sasa sio ati ndio sababu wewe ama ndio tiketi yako wewe kutoka nje.
ndio tunasemaje, alivyozungumza ametoa ilani kabisa kwamba kuna watu ambao inakuwa ni kawaida. Hajazungumza watu kwa sababu kuna watu unatoka na mtu kazini unakuwa naye akija akisema amechoka inaeleweka kwa sababu pia naye ameenda mihangaikoni, lakini siwe kwamba lile neno sijisikii nimechoka ikawa ni kitu cha kila siku. Umeshinda naye nyumbani bado ni hivyo hivyo. Umefanya ni mojawapo ya sababu lakini nafikiri kuna kitu ambacho lazima ukizingatie ni kwamba mwanamke anaposikia kwamba yeye ndio sababu ya mwanamume kutoka nje, huwa anaona kama ndiye anadunishwa. Lakini wengi wanapojiuliza kwa nini waume zao watoki ndani ya ndoa. Lakini wengi wale wajuaji huona kwamba kwani sisi ni kina nani? Na wao ndio ukuta watu wengi wakatoka. Lakini ukijiuliza mbona inasemekana sisi, utajiita mkutano. Kuna watu wanaoa mke zaidi ya mmoja si kwa sababu ya kwamba ati atoshelezi, amekosa ile amani tu kwamba kuna mtu akifika yeye atazungumziwa paka atachoka. Na kuna watu wengine ambao wana mahitaji yasiyoisha. Yaani leo anahitaji, kesho anahitaji, leo atakafanyiwe hivi, kesho afanyiwe hivi, na uwezo wa mume wake pia anaujua. Kwa nafikiri kuna vitu vingine sio tu mapenzi peke yake, hata namna ya kuishi, namna ya kuwekeza, namna vinachangia vitu vikubwa.
Rashid, hivi unavyozungumza kutoka nje ni suluhisho?
Ndio nisikiza kitu kimoja Benjamin, tumesema
Si ndio hapo? Jibu. Jibu.
kama mimi nimekaa mfano hati mwezi mmoja miezi miwili naambiwa kwamba sijisikii, nakaa nafanyaje?
Rashid, Rashid, ni kweli twasema na kuna ni ukweli kuna wanaume bado wananyima wanawake, unajua hivyo?
Nana na shida. Unajua tuambiane ukweli, wataka nikae nifanye nikuelewe.
Usifanye kama ni wanawake peke yao wananyima wanaume.
Tumetoa mfano walichoniuliza Lulu kwamba kama imepita.
Na ndio twasema mtu akiwa na mazoea ya kunitoroka ama yanikubalia tu muhtasari wa habari kila siku, muhtasari kwa kifupi, yani ananiacha kule hewani, ni sawa. Hiyo ndio shida tutakayotatua mbele yetu, tuseme hii ndoa itafanya ama haitafanya. Ikiwa ulioa mtu ukamwahidi monogamy ama nyinyi wawili, kuondoka nje ukawe na mwingine akashiriki na mwingine kimwili ni usaliti. Hata kama hapa nyumbani hatuko sawa, tukifungua hii milango ya kusema kama hatukuelewana, wewe sawa uko basi unaweza toka kule nje, utaniletea magonjwa. Ukianza kutoka niambie nijiondoe kwa maisha yako. Rashid, ukikubalia mtu awe anakuja kwa afya yako, roho yako, mwili wako, umeweka maisha yako mikononi mwake.
Umezungumza kitu cha maana, Benjamin, kwa sababu tumesema kama kuna tatizo Na muhusika yuko tayari mlizungumzia tatizo. Nafikiri Bi Msafwari amesema kwamba kama kuna shida na niko tayari nizungumze nawe na uko tayari kuchangia tupate suluhisho, hakuna tatizo kutoka nje. Lakini kama
Kutoka nje ya kuingia, Rashid. Kama hatusikizani ndoa, tuimalize ndoa. Usiende nje ukaniletee mimi visirani ndoa.
Ama magonjwa.
Unajua sijui Rashid, unaishi dunia gani?
sengine ni ujumbe tu ule unapitishiwa.
Umeona jana kwamba mwanafunzi wa kidato cha first year University of Nairobi amesema ameambukiza watu 20.
Miriam nataka kuongea.
Rashid,
Ukimwi imesambaa kote.
Naam, Miriam.
Lulu,
Nakusikia.
unajua mimi nataka kuzungumza kitu kimoja kwa wanandoa ili kuimarisha uhusiano wao na nyumba yao. Kuna kitu kinaitwa amani. Amani ndani ya nyumba kama hakuna kwa mmojawapo, haitokuwepo amani tena. Yaani kwanza ni amani ya moyo. Mtu anaweza kurudi nyumbani kwake, anashuka moja, ana mto mmoja, lakini mlo wake pia ni mmoja na maisha yake anayajua mwenyewe ya kula. Lakini kama mke ana amani ama mume ana amani kupitia kwa mwenzake, yani mi na imani kila kitu kinakuwa kiko shwari. Lakini kama mmoja hakuna amani, na hii suluhu ya kuitafuta amani ni nini? Ni kukaa wanandoa kuweza kuzungumza na kila mmoja kutuweza kutoa lake la rohoni. Kama mmoja wapo si mzungumzaji, yani itafika muda mwanaume kama anafanya biashara, kama ni mwanamke anafanya biashara, anataka kurudi nyumbani kwake, anasema nyumba yangu haina amani. Kuna wanaume wanashinda ofisini mpaka saa 2 usiku, saa 3. Usifikiri kwamba anafanya kazi, nyumbani kwake hakuna amani. Na ukiuliza kwa nini hakuna amani, atakuweza kukupa mlolongo mrefu sana ambao yani amani ndo kila kitu. Hata nchi inahitaji amani, hata familia inahitaji amani. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa unakaa nyumba nzuri, lakini kama nyumba haina amani hauwezi kufanya kitu chochote.
Mwanaume mwenyewe anaweza vuruga amani. Unajua kuna wanaume wanafukuza bibi analala nje. Wengine wanafukuza hadi watoto wanalala nje. Mbona mwaongea kama ni mwanamke peke yake ndiye anaweza toa amani? Tafadhali, kutoka nje ya ndoa hakuwi suluhisho la chochote. Ukianza kulala na wengine, niambie nijiondoe kwa maisha yako. Utanipeleka kwa kaburi la mapema jamani. Siku hizi magonjwa ya zinaa yameenea. Kumekuwa kubaya. Ukiamua kutoka, tumalize hili kwanza. Mimi nisilete maisha yangu, afya yangu, DNA yangu, jina langu, alafu nikiwa hapa wewe wachochomea kule vichochoroni, wasema ati ni vile nilikukelelesha jana, sijakuongelesha umelala nje. Rashid, hii haina excuse. Tukiingia kwa monogamy niambie, ukichoka na mimi tumalize hili uende kwa lako.
Bi Msafwari, sijui kama wakubaliana na Benjamin, anasema kwamba ni wa kutoka ni wa kutoka tu.
Wajua kwa wakati huu mambo yamebadilika, watu ni pretenders.
Watu ama wanaume.
Mwanamke anapotaka kuolewa anajifanya ni malaika, kuanzia kwa mother in law, kuanzia pale nyumbani.
Bi Msafwari.
Akishaolewa akiingia ndani ya nyumba anakuwa kama unga umewekwa amira, humwelewi, ile furaha inaisha. Mnapopiga hodi mwakuta mtu amebadilika, hamumwelewi. Sasa hili jambo siku hizi liko kwa wanawake mpaka kwa wanaume. Mwanamume unakuta watu wameoana wako sawa, mnakaa mnamaliza labda miezi miwili, mwanamume ndio huyu anajua kulala na angalia kwenye ukuta. Sasa akienda kwa ukuta ndio utamfanyaje? Mwanamume anakuwa bubu, naye pia haongei. Yaani watu ni pretenders. Mtu anapotaka kuoa sijui ni kuchangiwa, wanachangiwa, anakuwa ni mwingine. Na mlipendana mkiwa wakubwa, mkiwa na akili zenu, mkiwa ni wasomi na kazi. Sasa mmefika kwa nyumba, mmemaliza miezi miwili, mnageukana tu. Yaani huyu hampendi mwenzake, huyu hampendi. Nataka kumwambia mwanangu Benjamin, saizi watu wanapopendana kuna pretenders wengi pale nje, lakini akiingia ndani ya nyumba ni nyoka, haeleweki, si mume si mke. Maisha yamebadilikia watu wote wawili, hawaeleweki, hasira zisizoeleweka.
Nakupata mama.
Kwa mfano mlikuwa mmeozwa kanisani, mke na mume mkaozwa vizuri kabisa, lakini sasa kanisa linabakia ni la mke, mume anabakia haeleweki, anaenda wapi? Mke anaenda, mume haeleweki. Sasa hapo ndio chanzo cha kuharibikiwa na kila jambo. Kwa hivyo nataka kuambia vile watu wanavyopendana na wakaoana sivyo hivyo.
Haya, turudi tena kwa
Ulizeni ndani ya manyumba wale wameoana baada ya miezi miwili, watawaambia shida iko kwa wote, si wake si waume, hivyo hivyo. Kwa hivyo watu wanajifanya ni wazuri kabla, na wakiingia ndani ya nyumba ameambiwa tu ameolewa ama ameshazaa ndio amebadilika kabisa.
Haya.
Watu wanaona kama rubbish.
Hey, haya.
Lulu, Bi Msafwari amenirushia hoja hapo kidogo, lakini la kutaja pia, ndio mimi ni mwanasaikolojia. Watu huweza kujifanya, lakini kuna sheria ya saikolojia tunasema character huwa iko consistent. Watu wanaweza jaribu kujifanya, lakini Sigmund Freud, mwanzilishi wa psychology, alisema hakuna mtu anaweza kuhifadhi siri.
Ni ngumu sana kujificha.
Asipoitamka na mdomo, itatoka kwa vidole, itatoka kwa miguu, itatoka kwa mwili wake. Tuna vile Bi Msafwari anasema tunakimbilia ndoa, twapenda mtu, we fall in love, hata tunasema kidney imeanguka, mitochondria, hata nikisilali juu yako acha nikuoe, tunakimbilia ndani ndio twashtuka. Lakini ukichukua mtu mtazame bila kwenda kwa kando, kwa giza, kuchukua hongo kwa kuingia kwa mwili wake ama mfuko wake, kupewa hela zake, bila tulisema kwa kimombo, when you start touching you stop talking. Wacha kugusa gusana ukianza kudeti mtu. Ndio maana unaacha kumsoma. Ukichukua muda utamuona mtu kwa rangi za kweli, na pia utumie mashauri na wale watu wenye maujuzi. Kwa hivyo ni kusema ndio watu wanaweza badilika, lakini ukichukua muda utamfahamu, na akikugeuka, suluhisho sio kwenda nje. Kwenda nje kuna karaha. Pale unapoenda utatoboa shida zingine pia.
Wanaume umeshaambiwa.
Lakini mtazamaji, nafikiri mimi sitazungumza sana, lakini ukweli uko pale pale.
Tumeongea sana kwa wanaume.
Wanawake wakatae wakubali, wanawake wana jukumu kubwa sana la kuweza kuimarisha waume zao wakae ndani ya nyumba. Hii mada unaona ni nyepesi, lakini yule mjanja atalifanyia kazi. Yule ambaye anajifanya mjuaji atatukumbuka starehe kama ya leo siku za usoni.
Benjamin ashamaliza, anasema when you start touching, you stop talking.
And when they don't even submit, we stop even coming.
Kwa heri mtazamaji.